Kwenye gari ndogo yenye namba za usajili T 569 DSZ aina ya Volvo, gari ambayo inatumika kusafirisha miili ya marehemu. Gari hii ni mali ya kampuni ya Nuru Funeral Services ambayo iko jijini Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyu awali alikuwa amebeba mwili wa marehemu kutoka Dar es Salaam kupeleka Makanya kule Usangi wilayani Same. Baada ya kumaliza kupeleka mwili wa marehemu, sasa akabadilisha, amepeleka mwili wa marehemu akabadilisha bangi, akabadilisha mirungi, akiamini kwamba kwa kuwa ni gari inayobeba maiti isingelikuwa rahisi askari kuishtukia barabarani na kuipekua. Sasa wakati anarudi, kwa bahati mbaya kwake na bahati nzuri kwetu sisi kama watendaji, gari hili lilipofika maeneo ya Manga, askari wetu wa doria walimsimamisha, akakataa kusimama, wakamfukuza mpaka wakamkamata, na hatimaye kuipekua gari wakakuta kuna hayo mafurushi 6 ya mirungi. Sasa rai yangu, watu wafanye shughuli halali. Njia za mkato kwenye kutafuta hela zina madhara yake. Kwa vyovyote vile, kwa ushahidi uliopo, tutahakikisha anafungwa, tutahakikisha anatiwa hatiani. Lakini pia gari husika ni kielelezo. Kesi ikithibitishwa mahakamani bila kuacha mashaka yoyote, hakuna ubishi kwamba gari hii itataifishwa. Sasa hebu oneni hasara, hasara kwa mwenye gari, lakini hasara kwake yeye pia, kwa sababu akienda gerezani wategemezi wake wote wanabaki kwenye hali ya utata. Ni kwamba biashara hii kwao hailipi, hatima yake ni kifungo, na vyombo vya moto wanavyovitumia kutaifishwa kwa mali ya serikali. Wafanye shughuli nyingine ya kujiletea kipato ambayo itawafanya wasikinzane.